Hata ukiwa kwenye giza nene lenye radi kali, jicho lake linapenya. Hata ukiwa kwenye msitu mzito, unafanya ndivyo sivyo, atakuona tu. Jifiche popote pale, atakunyaka tu, na sauti yake itakuhukumu kwenye mahakama pekee ya You Heard.
Uko wapi sasa hivi?
You Heard.
Weekend hii hapa iliyoisha siku ya Jumamosi, ndugu yetu DJ Diomi alifunga pingu za maisha, sio pingu za Segerea. Sasa huku na huku, huku na huku, mmoja kati ya watu ambao walihudhuria katika reception ni star mmoja wa muziki wa kizazi kipya, yuko na bonge la Prado thamani ya mamilioni huko 60, 50, ngapi ngapi kwenda juu. Ukafika muda wa yeye ndugu yetu kuondoka, kanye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 , ngoma ina miss, ngoma inakataa. Mara tukaanza kuona mastaa wengine wanaenda kumpiga tafu kulisukuma lile gari, ngoma inakataa. Kaongezeka Billnass, ngoma inakataa. Do wambea tukajaa pale. Kuna habari gani? Mama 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 mama, ikabidi done lipite yakatafutwe mafuta kwenye kidumu. Shilawadu anajiuliza, jamani, mkoko wa mamilioni, mafuta ya kwenye kidumu kweli? Halo mzee baba Sheneida, ndugu yako bana hapa, mjomba wake na nani Aimal.
Eh, oya, msemaje?
Niko fresh bana. Wapi hiyo mzee baba Madee?
Uko Maputo.
Maputo?
Mm.
Mozambiki?
Eh,
Mozambiki mitandao inapatikana kama kaa eh?
eh,
Ah, sawa sawa. Umeenda na Chonge?
okay. Na wewe pia, na wewe pia, hata wewe pia, tuko wote.
Umeenda na mtoto wetu? Na Saida pia? Bwana we, pole na misukosuko.
Ya,
Sijui sasa niseme ya kiwasfa ama sijui ya kuto kujua.
asante.
Halo?
Basi kusikii bwana, ni Maputo.
Bwana, kidumu vipi bwana kwenye Prado?
Chama cha Mapinduzi au kidumu nini?
Kidumu cha kwenye Prado.
Yaani sijaelewa, Chama cha Mapinduzi kidumu au kidumu chama gani?
Kwenye harusi ya Diomi. Da, tusikitike kwanza kidogo jamani. Mzee baba umeathirika.
Kwamba
Hivi ni changamoto za kiuchumi au ile geji ya mafuta isome vizuri ile?
sijakuelewa bado, hujanyoosha mstari, unataka kusema nini?
Mashilawadu wanasema kwamba mlifika kwenye harusi ya Diomi Mbala Mwezi, huku na huku, huku na huku, wakati wa kuondoka ikawa shida.
Ila tulipita afya kutokuondoka ndio ikawa shida.
Ikabidi mchango pale Doneli anze kupitishwa nini kidumu huku na huku nini, mafuta kaokotwe.
Inawezekana, yaani binadamu pia au
Asa Mashilawadu wanasema bwana mkoko wa milioni 60 na huko milioni 50 sijui 40 ngapi huko, mamilioni yote yale Prado, alafu leo hii litembee na kidumu.
umefanya nini? Ndiyo Prado imefanya nini? Kipata habari za uongo basi unajaribu kuzitengeneza, unazungumza kabisa, hata bado sijakuelewa bwana.
Mbona usikike unatumia earphone nini kuongelea? Na
Ila jamaa tulimwambia kwamba ile mechi na Ufaransa ni lazima wafungwe wale, ila kwa sababu kabisa yule makaratasi akaja akasaini, akapanda bodaboda, kesho akaenda kule ambako alitakiwa akanunue shamba.
ulijisikiaje watu kwenye harusi kugundua ule mchongo wakati unakorofishana na gari?
Watu walivyokuja ikabidi tucheze ile mechi, tumecheza mechi, mechi ilivyoisha tu ndo Ufaransa wakatoa kombe, lakini aliyeinua kombe alikuwa Wayne Rooney na Cristiano Ronaldo.
Hivi ile tangu linunue limeshawahi kuonja full tank?
Tenki ni la lita 5,300 ambalo linaingia maji mengi sana, kwa sababu yale maji yakishajaa yanakuwa yanatumika hata miezi miwili kwenye nyumba ya mheshimiwa waziri.
Ndiyo mzee baba.
Vipi jambo?
Naulizaje, ulijisikiaje baada ya watu kuwa wamekuzunguka, jina kubwa mzee baba kama hivyo kidumu?
Watu waliponizunguka tulikaa ukuti ukuti, tukacheza wameme, baadaye ikapigwa filimbi kwamba sasa hivi ni zamu ya kula. Tukapanda bodaboda, tukaenda kukaa chumbani, tukazurura we, baadaye tukainua kombe, lakini aliinua David Beckham.
Utapata tabu sana.
Ishamaliza.
You heard? You heard?